Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Habari Leo ambalo limebeba habari kubwa inayosema Lowassa aonywa ni kutokana na ziara holela alizozianzisha sasa mitaani. Polisi yasema hazina usalama, zifuate ratiba za tume. Habari nyingine inasema waziri mkuu anogesha kampeni za Magufuli na waziri Masha kizimbani da. PPF yang'ara kwa kuwa na mafanikio makubwa. Katika gazeti la Majira, Lowassa azidi kuibua mapya, atembelea soko la Tandale Temeke, anywa chai ya sokoni kusikiliza kero. Polisi wamzuia asifike Kariakoo sokoni. Habari nyingine inasema elimu bure msingi sekondari, asema Magufuli, awataka makandarasi wajiandae, Pinda amfagilia. Masha afikishwa kortini da apelekwa Segerea. Samia atangaza neema kwa wakulima Kilimanjaro. Dovutwa inashangaza Sumaye kumsifia Lowassa. Wagonjwa kipindupindu wafikia 230 da na vifo 7. Katika gazeti la Mtanzania, Lowassa aleta kiwewe uraisi, atikisa masoko Dar es Salaam, polisi yazuia ziara zake mtaani. Masha wafuasi walala Segerea, Ukawa wasema wanasonga mbele. Habari nyingine, Magufuli kulia na wala rushwa. Katika gazeti la Tanzania Daima lenyewe lina habari kubwa inayouliza leo wapi? Lowassa atembelea masoko da, polisi wamzuia. Na habari nyingine inasema Masha atupwa Segerea na marufuku kuuza maji chakula da. Katiba mpya mzigo CCM. Gazeti la Uhuru lenyewe lina habari kubwa inayosema Dkt. Magufuli nitafuta kodi za ajabu ajabu ni zinazohusu bodaboda, mamantilie na machinga, asema vigogo wanaodhulumu wanyonge mwisho umefika. Habari nyingine, mgombea urais amlipua Sumaye, asema anasumbuliwa na njaa. Polepole amvaa Lowassa, ataka wananchi wamwogope. Kamishna Kova ampiga marufuku. Katika gazeti hili la Uhuru pia linasema ndani ilani ya uchaguzi mkuu 2015. Gazeti la Jambo Leo, Magufuli naleta Tanzania mpya ni ya kuthamini wanyonge na wanaoteseka. Samia aahidi pikipiki kwa vijana Kilimanjaro. Kipindupindu cha ua watu 7 da, wagonjwa wafikia 230. Wanafunzi 190 warundikana chumba kimoja. Na katika gazeti hili la Jambo Leo, Masha apelekwa Segerea, awekwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi. Gazeti la Raia Mwema, Dkt. Magufuli apora ajenda za Dkt. Slaa na siri ya vurugu za Chadema Mbeya, Lowassa kumjibu Magufuli. Gazeti la Zanzibar Leo, uchaguzi utakuwa huru, Kificho aiambia EU. Dkt. Shein azindua kampasi ya Suza Pemba. Samia ainadi ilani ya CCM Moshi. JK aimiza utunzwaji barabara. Kipindupindu bado tishio da. Katika gazeti la Daily News lenyewe lina habari kubwa inayosema mahakama yatakiwa kutoa haki kwa wakati. Magufuli ana baraka zangu kwa 100%, asema Waziri Mkuu Pinda. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian, kumradhi, tukiwa na gazeti la Daily News ambalo lina habari kubwa inayosema Stars kucheza na Iran ni katika mechi ya kujipima, ni wakati wa kuipa nguvu soka la wanawake. Na habari nyingine inasema TPDF yapoteza ubingwa wa netiboli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Shirikisho la ndondi nchini BFT kutaja mabondia watakaokwenda Congo Brazzaville. Gazeti la Zanzibar Leo, Simba ya mtema Msenegali ni baada ya kumjaribu dakika 45 tu. Ivo kurudi Kenya, Manula aumia Uturuki, tamasha la elimu kufungwa leo. Katika gazeti la Raia Mwema, tunasubiri miujiza ya wagombea kuinua michezo. Gazeti la Jambo Leo, Msenegali mwingine atua Simba, Arsenal Liverpool hakuna mbabe, Taifa Stars kuivaa Libya Ijumaa. Gazeti la Uhuru, Msenegali Simba azua tafrani. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Papa Niang atoswa Simba, Stars kuivaa Libya Ijumaa.
All Africa Games kuondoka Agosti 28. Gazeti la Mtanzania, asilimia 10 inazigharimu Simba na Yanga. Pluijm agomea mechi Yanga, Azam Mwadui kumenyana Chamazi usiku. Mwimbaji wa siasa amwombea tuzo Rais Kikwete. Venga anyosha mkono kwa Benzema. Katika gazeti la Majira, hatma ya Papa Niang ipo kwa Ker, Simba kushusha kifaa kingine kutoka Senegal. Stars wazidi kujifua Uturuki, Arsenal Liverpool hakuna mbabe. Gazeti la Habari Leo, Simba yamtupia virago Niang, mwingine atua, na Azam yatoa 8 kwa mkopo, Julio aitabiria mabaya Simba. Man United kupangwa na Arsenal City. Katika gazeti la michezo la Championi, Msenegali mwingine atua Simba, rekodi zake zinatisha, aliwahi kusajiliwa na timu inayoshiriki ligi ya mabingwa Ulaya. Amtaja marehemu Sheikh Yahya Airport Da saa 2 baada ya kutua Simba ya mtema Niang. Kwa rekodi hizi Yanga ni noma kudadadeki. Kiungo wa Simba aumia Uturuki na Rogers Ramsey alizidi jezi tu. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Arsenal ya mfungia kazi Cavani, Rogers Ramsey alizidi jezi tu. United ni kufa na kupona Ulaya leo. Gazeti la Dimba, Yanga yaitimua Simba mazoezini. Simba yaleta mastraika wawili, Papa Niang out, Mzambia Msenegali watua. Yanga iliua Azam kwa silaha nusu. Yondani amponyesha Msuva. Gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma, Neymar Man United haijawahi kutokea. Man yatenga dau kufuru kuvunja rekodi za Messi, Ronaldo na Bale. Raisi Basa acharuka. Bila striker mpya Arsenal wasahau kuhusu kombe. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.